Unavyojua sakata la Feisal limekuwa likiibuka kila siku baada ya siku. Lakini Feisal leo katika kituo kimoja cha habari ambacho alikuwa akihojiwa kuhusiana na ishu yake ya yeye kutaka kuondoka klabu ya Yanga, Feisal ameongea kwa masikitiko na kuhuzunishwa namna mmiliki wa GSM kutokupokea simu zake kipindi kile ambacho alikuwa na matatizo. Feisal anasema kwamba hata kama yeye hakuwa na pesa lakini hakupenda dharau. Alikuwa akimpigia simu na simu zilikuwa hazipokelewi. Alimpigia GSM hakupokea na alimtumia SMS ya kujibu, lakini lengo ilikuwa yeye kuomba ushauri kuhusu matatizo yake ambayo baadaye GSM alikuja kumpigia baada ya mwaka, kitu ambacho Feisal hakufurahia. Feisal pia akaongelea ishu ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kumzodoa na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anaihujumu timu. Feisal ameamua kumjibu kwa namna ya tofauti na kusema kuwa huyu mtu alikuwa anawaita wachezaji wa Yanga takataka. Anachoshangaa ni kwamba akaja Yanga na wakampokea vizuri, lakini leo hii huyo huyo anawaambia kuwa wanaihujumu timu. Feisal hakupendezwa na kauli ya Haji Manara kusema anaihujumu timu.